أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa tatu Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 19 mwezi wa 9 2025 miladia. Kwenye khutba yetu tahta inwan, kipimo cha mapenzi chaonekana kwa haya. Kipimo cha mapenzi chaonekana kwa haya. Kipimo gani cha mapenzi ya nani kinachoonekana kwa yapi? Intabihi. Je, ni kipimo cha mapenzi cha mume na mke wake? Ni kipimo cha mapenzi cha mke kwa mumewe? Ni kipimo cha mapenzi kwa mama na mwanawe, ama baba na mwanawe, ama watoto na wazazi wake? Kwa hivyo ni kipimo cha mapenzi cha mtu kupenda mali yake, kupenda mashamba yake, kupenda magari yake, kupenda majumba yake, kupenda majahazi yake, kupenda ndege zake na kila aina ya mali. Ni kipimo hicho cha mapenzi. Kwa hivyo ni kipimo cha mapenzi kwenye silsila ya hii aya inayosema qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha. Hebu tusimame hapa ili tupate jibu ya mukarana kati ya hii aya na aya tutakayoisoma kwenye mfululizo wa hotuba. Kwa hiyo ni mapenzi au ni kipimo cha mapenzi ya haya yaliyotajwa katika aya. Kwa hiyo ni kipimo cha mapenzi kwenye vile vitu ambavyo ni mahabubi sana kwa mwanadamu yaliyotajwa katika Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Iache, si tumeipata hii picha ya kuwa twayatafuta ni mapenzi ya nani hayo na ni kipimo kipi cha hayo mapenzi? Kwa hiyo ama ni mapenzi ya Hindu, mtu kumpenda Hindu, ama ni mapenzi ya Maya, mtu kumpenda Maya? Maana Hindu na Maya ni warembo wawili waliotajwa katika kasida maarufu ya Zamuni. Sasa tupate majibu, intabi, tupate jibu. Ikiwa kule kul in kana abaukum wa abnaukum mpaka wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha, ikaja ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, hizi zote zikiwa zapendeza zaidi kwenu, mwazipenda zaidi kuliko kumpenda Mungu na mtume, lilikuja onyo, fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, ngojeni. Kwa hivyo huu mfululizo wa zilizotajwa katika aya, kumbe ndio mahaba yenu zaidi kuliko kumpenda Mungu na mtume. Ngojeni mutanichambua. Fatarabbasu, lililopata onyo hili ni kwa kuwa hivi havitangulizwi kupendwa zaidi kuliko kumpenda Mungu na mtume. Sawa, ni Qur'ani tukufu sawa. Kwa hivyo tumepata onyo hapa. Kwa hivyo maadamu pana onyo, anayestahiki kupendwa zaidi kuliko yoyote ni mtu kumpenda Mola wake, kisha kufuatia pendo la mtume kupendwa zaidi kuliko kupendwa kitu chochote, kwa sababu tumepewa onyo fatarabbasu, kama hivi ndivyo vilivyotanguliwa kwa mapenzi kuliko Mungu na mtume. Sisi ni watu wa Qur'ani sote inshallah. Sasa hebu tuitazameni tu hii Qur'ani yetu, weka kando. Wakati Qur'ani tukufu ilipotaja zile mahabuba kwa wanadamu, shahawa zao kwa wanadamu, na Mungu kaleta tamko hilo hilo la mvukuto wa kila mtu kuvutika kwa hayo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati minaldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharthi. Lakini Mungu asema dhalika mata'ul hayati dunya. Sasa pia tumwambia hivi ni mahbuba kwetu, lakini starehe za dunia tu, yatakiwao ya akhera. Hivi mahbubu kwenu, lakini nawaonya zisichangulizwe zaidi kuliko kuchangulizwa pendo la Mungu na mtume. Safi hapo jamani? Tayeb. Vaungwana wana hii nyimbo, lakini ni ubeiti huwa mwisho asema ile zaamuni uhibbu hindan wa maya, ikianza hapo mafhumu. Ukifuata zamuni zamuni uhibbu hindan wa maya wakad sijui zaimuna shay'an fariya, kisha wakasema mali hindin wala limaya. Shuf, hana Hindu wala hana maya, warembo wawili hao, hana Hindu wala hana maya. Hana nini? Nasibun, hana fungu, hana sehemu. Fi qalbi mri'in, kwenye moyo wa mtu, ahabba nabia, alompenda mtume. Pia hapo sisi tunasema kwa ubeiti wa mwisho mumebibainisha ya kwamba pendo la mtu la kumpenda Hindu na pendo la mtu kumpenda Meya, basi hawa Hindu na Maya hana fungu kwenye moyo wa mtu alompenda nabia. Ina maana nabia wa kupendwa zaidi kuliko mtu kumpenda Hindu na Meya, au kuliko mtu kumpenda mke wake. Mkweli, pendo la mtume ndilo la kuchangulizwa kuliko pendo la yoyote. Hata vaungwana kwenye nyimbo yao ya zamuni wametuambia hivi, dalili mpale walioifunga kasida yao kwa kusema mali hindin wala limaya nasibun fi qalbi mri'in ahabba nabiyya. Safi kabisa. Sasa ikiwa tumempata Kipimo cha mapenzi chaonekana kwa haya tumeyapacha mapenzi wa kupendwa ni nani, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na kwa mujibu wa ahadithi ambazo hizi zitakuja kwenye muhadhara, bali kwa mfululizo wa maneno ya hawa wanaosema twampenda Mtume sana kuliko pendo la mawahabi kumpenda Mtume. Nataka hapo tu, hakuna mzozo, sikiliza tu vizuri na akili zitumike. Si tumepata pia kwao wamesema Hindu na Maia hana sehemu, hana fungu kwenye moyo wa mtu alompenda Mtume. Ina maana Mtume ndiye afai kupendwa zaidi kuliko kupendwa chochote, right? Sasa basi, je, mapenzi yaonekane kwa yapi? Yaonekane mapenzi kwa yapi? Sasa hebu tufulilize kwa kukiweka kioo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haya nitakayoyataja, kisha tukifanye hiki ndicho kipimo cha ukweli cha mtu anayempenda nabia asimpende yoyote kuliko nabii. Kwa hiyo Mtume tumsome, kisha kila mmoja wetu hapa, kila mmoja achukue kipimo chake kwenye nitakayoeleza mimi hapa ninayoyazungumza, pia nitukue kipimo changu kwenye haya. Wewe chukua kipimo chako kwa utakayoyasikia, kisha itakuwa pana maamuzi ya Qur'ani yetu takatifu, Qur'ani yetu tukufu, hivi namna ilivyobaini ya kuwa ndiyo uhakika wa kupenda na ndivyo atakiwavyo kupendwa, basi maamuzi yatasimama hapo. Tayib, alqudwatu waluswatu alhasanatu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Alqudwa ni kiigizo cha kufuatwa. Alqudwatu ni kiigizo cha kufuatwa. Aluswa ni liwazo la mtu kujiliwaza kwa jambo au kujiliwaza kwa mtu, na Mtume hapo ni ndiye aliyokomaa kwa yote mawili. Ikiwa twataka alqudwatu kumuigiza kwa kumuandama, ndiye afaaye, ndipo pahala pake na ndipo pahala pa Muislamu amuige Mtume. Moja, ikiwa mtu ataka kujiliwaza kwa mtu, hakuna liwazo zuri la kumliwaza mtu kama kuliwazika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye yake yote. Kwa pointi hizi, wallahi billahi tallahi, kiapo hiki kwenye Sayyidul Ayami fil usbu, kwenye Ijumaa, wallahu shahidun, na Mungu ni shahidi kwa ninayoyasema, kwa wanaojulikana kwa jina ya kwamba kuwa ni mawahabi, hawana uovu na Mtume sasa, hawana uovu na Mtume. Pengine ni wengi kutojua huwahabi nani, mawahabi kina nani. Sasa tuendeni kwa vipimo hivi. Vipi? Alqudwatu waluswatu alhasanatu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, kwa maana kiigizo cha kuigizwa, kuandamwa na liwazo la mtu kujiliwaza kwenye mambo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni liwazo njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye stahiki wa kufuatwa. Ima mimi niingie kwa haya kinyume, nipate yote ama nipate nusu, ama wewe uliokaa kuisikiliza khutba hii ya leo uyapate yote uyakose yote, ama upate nusu yake ama moja wapo. Moja, yaqulu rahimu azza wa jalla, Arrahimu huwa Allahu tabaraka wa taala. Madha yaqul? 21 Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kwa taukidi hapo, laqad ya tahqiq, ma tawkid, tahqiq ya lamu na qad. Laqad kana lakum fi rasulillah, hakika imekuwa mna nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu uswa, kielelezo chema, liwazo njema. Huwezi kupata liwazo wala kielelezo kwa asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vipimo vipi hivi vya mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qudwatun fil afwi wasafhi, Mtume alikuwa ni qudwa, ni kielelezo katika kusamehe. Wasafhi, zote hizi zimekuja katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni kielelezo, kiigizo cha kufaa kuandamwa na kuigwa kwenye kusamehe. Kwa hivyo mpende Mtume kwa hili. Qudwatun fil hayai, Mtume alikuwa ni kiigizo, kielelezo katika haya. Mpende Mtume kwa kumwiga uwe mtu wa haya. Walhayau min aliman walhayau la yati illa bikhair. Qudwatun fi shafaqati warahma, alikuwa ni kiigizo, kielelezo katika utaratibu na huruma. Mpende Mtume kwa kuwa hivyo. Tutafuta hivyo vya kuonekana ambavyo ndivyo vya kumpenda Mtume. Qudwatun fil muhafadhati ala husni alahdi, alikuwa ni kielelezo kabisa katika uzuri wa kuhifadhi ahadi. Mwasemaje waungwana hapo? Alikuwa ni kielelezo. Sasa kipimo cha kumpenda Mtume ni kumpenda kwa haya alivyokuwa. Mkweli utakuwa wampenda Mtume kwenye kuhifadhi ahadi. Ila mmoja atajipeleka mwenyewe, atajijazia mwenyewe. Qudwatun fi shajaa, alikuwa ni kiigizo na kielelezo katika ushujaa. Moja katika ushujaa aliyotufundisha ni mtu kusimama kidete kwa ushujaa, kuitetea haki yake. Lakini wafuasi wa Mtume haki zende na mai na huenda na mai na viende memai tena mai hata si yao, manake mai yao akwenda kungoja bandarini, mai ya mfumo hata huzipata. Intabe tuyatakao ni mengi na madai ni makubwa ya kumpenda afai kupendwa. Kumbe hivi ndivyo vipimo. Twende. Qudwatun fi shajaa, alikuwa ni kiigizo katika ushujaa. Haki ni yangu ni yangu, siipati kwa mabavu, basi sikuipata kimabavu, lakini sikuwata kusimama kuitetea haki yangu. Qudwatun fil judi wal karami, Mtume alikuwa ni kielelezo, kiigizo katika utoaji na katika ukarimu. Ukiwa mbakhili wa kimataifa, bakhili wa kimataifa ni ule mwenye nacho na kula hataki, ye mwenyewe hataki kula, watakulisha watu, ye mwenyewe hataki kula, haikundui, haitononeshi. Mtu akawa milionia, lakini ikandu la buluu kana nganga mfumo. Wala walovaa kando za buluu wasifanye mshtuko. Nyinyi kando za buluu zenu safi mashallah, kwa sababu ni si waganga na wakusudia wale ambao hunena tu ampenda Mtume, lakini kando kana ngomba. Haya, hilo pia. Mtume alikuwa msafi, Mtume alikuwa mkarimu, Mtume alikuwa akila vizuri avipatazo, hukuzipata qadar Allah, au si pale ufie paka kwa mkono basi. Lakini milionia benki hapa ukawa mbisi tu subuhi mpaka wana wakavundika menyo, haiendi hivyo bwana. Apendwe Mtume anavyostahili kupendwa. Hata mwana ukimpa bisi siku mbili utamwambia ba, Wenye kufanya mahamri na mofa amegoma, watakwambia hawajagoma mwanangu. Nini? Mama atakwambia yate hivyo hivyo, manake asimfundishi kukosa adabu. Kumbe nani? Kumbe ngamu babake. Ndivyo alivyokuwa mtume wako. Twasoma vipimo halisi vya mtu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende. Qudwatun fil khashyati wal khawf, alikuwa ni kielelezo, kiigizo katika kuogopa na katika kuwa na hofu. Zote huingiliana kwa tafsiri. Iangalie hofu yako sasa. Hiki ndicho kipimo chetu sote. Qudwatun fi zuhdi fi dunya, alikuwa ni kielelezo, kiigizo katika kuipa nyongo dunia. Sisi hushindana katika kuitaka dunia. Watanazzuhi an makasibiha, na kutembea tembea katika matumo yake. Ilikuwa hamna hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qudwatun fi sabri ala nnas, alikuwa ni kiigizo katika subira, kusubiria watu. Watu mvadhicho, na hamwezi kunipinga kwa hilo. Watu ni wazito, watu hawatukuliki, watu mizigo ya biri chembelecho hawatukuliki. Ndipo kukawa hata kumridhisha mtu halina kikomo jambo hilo, hupati mwisho wa kuweza kumridhisha mtu. Idhan, ishi moyo ukiwa umekunduka kwa kumridhisha Mola wako wa haki atakayekuridhia. Lakini mwanadamu hata ukimridhia hupati furaha kwake. Mpende Mungu wako, mpende mtume kwa haya aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qudwatun fi thabati ma'a al-yaqini biwa'dillah, Mtume alikuwa ni kiigizo, kielelezo katika kuthubutu. Ya salam, hilo la kuthubutu huporomoka wangapi? Sitaki khutba hii sherehe ndefu kwa sababu yenyewe yajipa. Mtume alikuwa ni kiigizo, kielelezo katika kuthubutu. Nimethubutu kwa hili nsawa nsawa, sitaki swali. Nimethubutu, hili ndilo nifaalo mimi kuitakidi, tajifunga kwenye kuitakidi hili basi. Lakini suala kwa kuwa ukivutwa ulipothubutu huondoki ukapaacha. Ikiwa huondoki sah, wajaribu katika kumpenda mtume kwa viigizo vyake, lakini ukiandama wadai usilolifanya. Lakini suala liko hapa katika ulimwengu wetu, umethubutu kwa unaloitakidi. Mdosi akija kwambia shida siku hizi Kenya ndivyo enda, chukua hii 100,000. Ukiangalia mwingine yote kumpatia ni mpe lasi hivyo itumilie. Ehe, huondoki kwenye doria ya kuthubutu? Ama utasema hapana, tafuta wasiojiweza, lakini siwezi kuacha msimamo wangu kwa sababu ya kuvutwa na aradha dunia. Tutieni akili sote maduati, na ninayozungumza haya ni mmoja katika maduati, na yaweza kabisa kibinadamu yakanipata. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Alkamalu lmutlaq lillahi tabaraka wa taala. Sahih. Huvutwi hapa kwa mpunga na bahasha ukaambiwa sasa kila baada ya swala hapa Fatiha kama kawaida, yale mbwembwe mbwembwe nyingi kama kawaida, udhia kama kawaida, ama hata maulidi tuyaleteni hapa Masjid Abdul Malik kwa kupewa, kwa kurambishwa kwenye lugha yenu. Lakini hapana, thubutu kwa unaloitakidi ndilo la mapenzi halisi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intabih. Qudwatun fi thabati ma'a al-yaqini biwa'dillah, kielelezo kiigizo katika kuthubutu pamoja na yakini ya ahadi ya Mungu. Nina yakini niliyoahidiwa na Mola wangu tayapata, lianna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, kwa sababu Mungu hahalifu ahadi. Huo ndio msimamo katika dini na ndio mapenzi halisi ya kumpenda Mtume. Qudwatun fi sabri ala nnas, kielelezo kiigizo juu ya subira, kusubiria watu. Watu watakasubira mtu, wal afwi anil musii, na kumsamehe aliyokukosea. Mwasemaje hapo?
Twaisoma picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsamehe aliyokukosea na kuwa na subra juu ya watu ambao ni wazito kutukulika kweli kweli. Ndipo mtu afaa kufanya maamuzi, wacha mimi niwe na muwasala na muungamano na Mungu wangu ambaye akinambia takulipa atanilipa kweli, takuiongeza takuiongeza kweli. Mwanadamu ukimshika atakuwa tandiani, na haya kwa wazi. Utaahidiana na mtu, njoo nifanyie kazi hapa, ukiondoka utaondoka na 2000. Akaja akakufanyia kwa kite, maskini, kuna watoto wanamngoja nyumbani, basi subiri, kopa mke wangu, nenda kufanya kazi, nitakuja nilipe kabla, yani kabla nini. Subhanallah, ukienda kwa bosi, nimemaliza, akutukulie shilingi 500 kwenye masikizano ya 2000, tena akwambie chukua, wataka hutaki nirudishia mwenyewe. Hawezi kuzirudisha maskini, kwa sababu ataka kirudi nyumbani au amerudi ameshika kitu mkononi. Ndizo dhuluma zipitikao kwa wadai wengi wanaodai kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msitupigie kelele mawahabi, mawahabi, mawahabi ni hivi, uharibu dini, mpaka imeonekana likisikika temko la wahabi huona huu ni mtu hatari hata kumshinda Myahudi. Is wrong. Rudini nyuma, kwa sababu mimi ni piwa wahabi, lakini kipimo cha kumpenda mtume kipimo hichi ninachokizungumza. Hawezi mtume mkarimu ili mimi niwe ngamu kisha mimi sawa nampenda mtume. Mapenzi haya, twendeni tusineneshaneni. Qudwatun fi kathrati listighfari wat-tauba, ni kielelezo katika kukithirisha kufanya istighfari na toba. Sisi wengi wetu twaweza tukawa barabarani na huku ukaona kula rekodi tena kwa mbinja, tena rekodi za tenge ama rekodi za balo ama rekodi za molidi ama rekodi za kina Mwanahela na wengineo, na pengine ukawa washindikiza na mshindo. Angalia, Mtume alikuwa ni qudwatun fi kathrati listighfari wat-tauba. Uko barabarani hujui uendapo utafika au utarudi utokapo, fajatan waweza kushambuliwa na mauti, iwe ulimi umerutubika kwa istighfari na kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakadha kana al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hal anta tuhibbu rasul au tuhibbu al-Mustafa? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumalizeni. Qudwatun fil ibada, alikuwa ni kielelezo kiigizo katika ibada yake. Qudwatun fi sadaqa, alikuwa kielelezo kiigizo katika kutoa sadaka. Hakuna kutoa sadaka hadharani jaharan shahra na akaandama maneno kwenye kutoa kwako. Huwa tukiwanasihi wenzetu tulipo ya kuwa pahala pataka kutolewa kwa jambo la Mungu, toa kisha nyamaza kimya, nyamaza kimya, iwe ni mawasiliano yako wewe na Mungu wako. Lakini ikiwa tatoa kisha unene, ulikuwa huna haja ya kutoa, wampa Mungu kisha humpa Mungu aliyekupa wewe kisha utoe. Hapa kuna udhia kweli kweli katika safari ya maisha yetu. Lakini kwenye kumpenda Mtume itakiwavyo kumpenda, huondoka yote hayo. Ndio tukayataja haya, tusonge. Qudwatun fi dhikrihi lillahi ta'ala, ilikuwa kiigizo kielelezo katika kumtaja katika dhikri zake. Mtume alikuwa ni mtu dhakar, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila, wala hakuna udhia. Ukipanda pikipiki yako waweza subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, la haula wala quwwata illa billah, ambao ni dua nzito kweli, la haula wala quwwata illa billah. Na uko kwenye pikipiki, uko kwenye matatu, uko kwenye kipande chochote. Kwa nini ndugu zanguni? Ili tukilenge kioo hiki tubadilikiwapo na mambo na sisi tuko kwenye namna fulani. Nyinyi hamjui kuna mmoja alifanya bonge la accident, sasa akawa uko katika sakaratul mauti, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutukuliwe mafunzo kwao. Billahi alaykum, ukatika sakaratul maut akaianza suratul Mulk min awwalihi ila akhiri, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na huku katika nini tafashi zake. Alipomaliza aya mwisho, faman yatikum bima'in ma'in, haki ya musema la ilaha illa Allah, Hip, akaachwa hapo. Njoo kwangu safi, njoo kwangu ukiwa tahara, njoo ukiwa umemalizikia na kilima cha shahada. Sasa wewe ukisikia midundo kijito tena upiga organ wewe mwenyewe kana nduka na huko huimba. Ndio hivyo, hatutaki kufika huko katika kunena, lakini hushangaza madai ya kupendwa Mtume ni madai tu, hupicha ovyo katika maskani. Twendeni kinamna hiyo. Qudwatun fi salati, ni kiigizo katika swala yake. Itazame swala ya Mtume, ndipo mpaka mwenyewe baada ya kuona ametoa mafunzo asema sallu kama raaitumuni usalli. Ya salam. Qudwatun fi siyamihi, kielelezo katika saumu yake. Wazawajihi, kwenye kuoa kwake, kwenye wake zake alikuwa kielelezo. Sisi mbona mbalatu na fitina tu na tenge na tahnani na kutwanga talaka tatu, ukijua kwamba kwa makosa mara ukawa hutafuta mahari kwenda kuwatafuta watu wa maskani, mabarabara tele hutamani haya, ukaenda kumwambia nenda kwa masaa fulani, itakwenda tu, anakuchunga dini hapo, litakuwa beberu la kuazimwa. Ndio Mtume alivyosema. Sasa humpenda Mtume na hayo hakuna ufanyayo, vituko vitupu. Na wakati mwingine mwanangu umwambie ule ampendaye aje, mimi nakupenda na tunavana hapa, afadhali turudiane tuwale. Kwa hivyo mimi tatoa mahari. Ini mwapendana kweli? Hamupendani, hupendana kisha talaka zikatoka chachu zikaisha. Si balaa hizo jamani? Hapana, hatuna mapenzi ya kweli, ni kuamuliana tu, kuambiana ukweli, mtu ende kwa Mungu awe ni mkweli. Khalas. Tayib, qudwatun fil hajj, alikuwa ni kielelezo kiigizo kwa hija. Qudwatun, wala hija kuna hata siku moja Mtume alipelekwa airport kwenye kuagwa kwake akawa kuagwa kwa zefe? Hakuna, nchamwa tu, nchamwa tu. Mtu akaenda hija enda kuagwa kwa zefe, akirudi hija hupiga simu yeye, kwanza ria hizi nda kazi gani? Piga simu, nitaingia Moi International Airport saa 10 kamili. Kwa hivyo saa 9 kamili ziwe ngawa bendera kama 5 hivi za zefe za madarasa tofauti tofauti. Ila aina tadhhabuna, na kuambiwa hamutaki. Nimerudi umra na muungwana mmoja, na nawapa hii mifano, Mungu atuongoze sote, kwa sababu hatuna ukamilifu. Tukiingia Nairobi, mimi yani saa 4 tumeingia mapema alfajiri, saa 4 turuke Nairobi tuingie zetu Mombasa. Ule bwana Mungu amuongoze aniongoze nami, akamwambia la, mimi siji. Hatulikacha chikichi pamoja kwa tutaingia Mombasa pamoja. Sema mimi nitabaki hapa kama wiki moja. Kwa nini? Kwa sababu mimi hapa Nairobi nina mathna fashion, si mathna dini. Hakadha nasema na mtu aweza kunijadili. Mathna fashion, si mathna dini. Hahelongo jangu kusikilize kwa uzuri, mpate akiba zikiadia zataka kutumika hizi silaha ni nimezipata kwako. Manake sisi watu wa kulaumiana, kwamba alikuwa mmepiga simu mimi Mombasa, nimemwambia yule bibi yangu, sisi ilikuwa tumeingia kama Jumapili kama sikusahau, kwambia mimi nitaingia Nairobi Alhamisi. Kwa hivyo hapo kisha tafanya utaratibu wa kuja Mombasa. Ambia kwa nini ufanye hivyo? Akamwambia maaza nawe. Ambia tanyama, lakini nilivese siku kinyosha ulimi rafiki yangu nacho cha kukupigia. Hebu niambie, hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ho ni ukweli ni uongo? Wewe umepiga simu kwa mrembo wako wa kwanza taingia Alhamisi na uko Nairobi Jumapili. Ho ni uongo? Kisha wa kweli sema kwamba twampenda Mtume. Humpendi Mtume, wala pendo lako la kwa hakika, mpendo la kuchuteza shere. Sasa mutakavyo chudhania chudhanieni, mkituitwa mawahabi, makafiri, mayahudi, ivavo livalo na livo, lakini sisi kule kwetu nena na titoke dhombo tutapambana ni nkanda, au sivyo?
Na kwa watu wa Mombasa na yatoke magari, tutapambana ni gamba. Utechomo utoke saa 9 za alfajiri, utaondoka Gamba saa 3. Na kwa kumalizia yote, twendeni likulli nabain mustaqar wa sawfa ta'lamun, kila taharuka zitapata utulivu na mutakuja jua tutapambanani kwenye siku hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun. Kumalizia, qudwatun fi kalami, Mtume ni kiigizo kwenye maneno yake, wasukutihi, kwenye kunyamaza kwake. Kunena kwake ni kiigizo, haneni isipokuwa la kweli. Kunyamaa kwake ni kiigizo, hunyamaa kwa lisilokuwa la maana. Sisi kwa yasokuwa na maana ndio tuyanenayo, kwa yenye maana yako kishogoni. Wampenda Mtume. Na kama wataka kujua yasokuwa na maana, waangalieni Waislamu na hali zao na hadhi zao na ukubwa wao. Ukiwaangalia wachu wakuangalia, lakini waangalieni kwenye TikTok, maneno maviti vanenao, vitendo viviti valinenao. Ehe, mtume wako wewe ni nani? Tukitaka kuzungumza kumpenda mtume, tuzungumzeni kumpenda mtume kwa jamiu maana, kwa maana yote aliyokusanya pendo. Qudwatun fi sukutihi wa dhahkihi, kuteka kwake ilikuwa hateki miteko kama mtu uko ulingoni utoa mayonda shambani, utambue ukele nani hombo uchwa chusa ani jamaa uteka ndivyo atekavyo. Basi kuna kuteka hiyo. Kuchemua kwake la nchomo. Jamani, hatutaki kufika kote huko, lakini nao hushindwa nchu kustahimili. Wabukai, kulia kwake kulikuwa pia ni kudwa, kuwa na kudwa katika kilio, kilio cha khushui, machozi yanaomiminika li ajli llahi tabaraka wa taala, ili apate kivuli siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mungu, na kimesababika tu kwa mtu kumimina machozi kwake. Hakuna ambalo haliingii katika mfumo wa dini. Mwisho, qudwatun fi khutbatihi, alikuwa kiigizo katika khutba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu akiwa mkali mpaka macho yakiwa mekundu, lakini nchamwa hapa ukichiagea tu ukiondoka na namba 1 sheshegi, hilo ni ukali tu, ni ukali tu, ni ukali. He, huntaba nchume mimi. Tumefahamiana? Maadamu pana kielelezo na kiigizo, hata katika khutba yake tumuigize katika khutba. Qudwatun fil muamalat, kielelezo katika kuamiliana na watu. Angalieni miamala yetu na watu, wengi wetu miamala feki ya chuki ya balaa moja kwa moja. Lam yakun al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam qudwatun fi iadati al-marid, ni kielelezo katika kuzuru wagonjwa. Qudwatun fi sunani al-fitra, ni kudwa katika suna zote za fitra. Suna za fitra ze masala kutahiriwa, masala anayoingiana mtu kuondosha nywele zake za na mengineyo katika sunanul fitra. Akhtimul khutba, na ihitimisha khutba yangu ya leo kwa neno la al-Imam Sufyanu Thauri rahimahullah, asemaje? Na mnukuu, la yastaqimu qawlun illa bi'amali, halilingani neno mpaka kwa tendo. Sisi hunena nno, matendo ndiyo hamna. Maneno ni mengi, matendo ni katiti nno. Moja, wala yastaqimu qawlun wa amalun illa biniya, na halilingani neno na tendo isipokuwa kwa nia. Unenavo utendavo na nia yako iwe mzuri. Innamal a'malu binniyati wal qa'idatu almuqarrara fi ilmi al-usul al-umuru bimaqasidiha, mambo yote kwa malengo yake. Mwisho, wala yastaqimu qawlun, halilingani neno wa amalun na tendo, wa niyatun na nia, illa bimuwafaqati sunna, isipokuwa yote ya afiki sunna. Hapa ndipo panipasha nitie nanga, kwa sababu ndiyo pointi yangu ya mwisho. Akipenda Mwenyezi Mungu, nitakuwa na muhadhara hapa leo Masjid Abdulmalik rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, baada salati al-maghrib. Inwani ni Tumpendavo ndivyo walivyompenda, tumpendavo ndivyo walivyompenda kwa maandiko ya vitabu vyetu vya sharia. Si masala ni mada imelengwa kwa sababu ya maulidi au kwa sababu, na hata hivi ni sababu maulidi mwafanya na huko yako mambo ya kunenwa, kwa sababu kuna watu wako mbali kabisa na katika kulifahamu hili, lakini nataka niwaonyeshe maandiko yalosihi na namudhaj min hayati salafina saleh, vipi walimpenda Mtume. Billahi alaikum. Kisha tutaangalia walivyompenda ndivyo tumpendavo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Kabla ya kushuka nilikuwa niwape tambihi moja ya baada sala, yani fajatan. Wakati mwingine huwa sishauriani mimi katika jambo la khairi, kwa sababu hujui utamalizika vipi kwa jambo gani la khairi. Ningelipenda sana nyinyi muna program ya kila mwisho wa mwezi kuwa mkichanga 50, 100, 200 kwa lengo la ya matumizi ya msikiti. Ni neema, hakuna jambo kana mtu kutoa kwa ajili ya msikiti. Angalia kidogo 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 kidogo, tukijitazama tuko siku ya kuweka msingi, subhanallah, atasema subhanallah, hata mtu hafikiri kama leo tumeingia kwenye msikiti ni ule tunaoangalia, lakini nini ilikuwa moyo na kuthubutu kwa tunatolea mimi. Ningependelea fajatan faja inshallah, kwa kuwa Ijumaa inayokuja nitawekwa Aisha, ni ya mwisho wa mwezi. Mimi napenda niongoze mchango kidogo kimimi kuchangia. Sasa please, zile namba zenu za simu onyesheni watu pale, kama mmeziandika kwa milango. Watu wana hamu, hajui kitakachomfaa ni jambo gani. Kila mtu 50, 100, 200, 500, 1000, nini, haraka haraka tuma kwa M-Pesa, na walioko karibu tuchangeni pamoja. Mimi akipenda Mwenyezi Mungu nitaanza kwa 1000. Nataka muishindikize tu lillahi wa billahi wa ala Allahi wa fillahi. Tumefahamiana? Tuko katika mambo mengi ambayo tunataka kinga sisi kwa Mola wetu. Tujikingeni kwa kila jambo. Tadawu mardhakum bisadaqa, watibuni pia wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Tukutaneni baada salati al-maghrib ili tutazameni tupendavo ndivyo tunavyompenda. Akimisala.